Naam, wakati dunia ikiadhimisha kilele cha siku ya wanawake inayofanyika Machi 8 kila mwaka ulimwenguni, kinara wa serikali ya mkoa wa Simiyu Dr. Yahaya Ismail Nawanda ametuma ujumbe kwa wanawake akiwahimiza kutokubaki nyuma katika mapambano ya kumiliki uchumi. Pia amesema serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan, daktari wa heshima, inaharakisha utatuzi wa changamoto za kisekta zinazowasibu wanawake na Watanzania wote kwa ujumla. Hii ni STV.
Kwa ujumla, ukifanya hesabu yote, tuna vikundi vya kina mama 1485 ambavyo vimepata elimu ya ujasiriamali na elimu nyingine katika mkoa wa Simiyu. Naomba niwahakikishie kwa mwakani tutaongeza idadi kutoka vikundi hivi 1400 mpaka vikundi 2000 mpaka 3000. Ndugu zangu wananchi, serikali hutumia maadhimisho haya siku ya kitaifa ya wanawake duniani kila mwaka ili kutathmini sera, programu na mikakati mbalimbali na miongozo inayoandaliwa kwa lengo la kuleta usawa wa kijinsia na kuwawezesha wanawake. Mikakati hiyo pamoja na sera ya maendeleo ya wanawake ya jinsia mwaka 2000, lakini pia mkakati wake wa 2005. Kwa Mheshimiwa Rais ametuletea bilioni 98 katika miradi mbalimbali. Halmashauri yetu ameiletea fedha bilioni 49. Halmashauri ya Meatu haijawahi kupata fedha nyingi kutoka serikalini zaidi ya kipindi hiki cha Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu. Nani kama Mama Samia?
Hakuna.
Lakini TANESCO nimeambiwa hapa umeme, vijiji vyote Meatu tuna umeme. Sasa kazi yetu ni kupeleka kwenye vitongoji, na hiyo kazi ameifanya Mheshimiwa Rais, ametuletea zaidi ya bilioni 28. Makofi kwa Mheshimiwa Rais. Lakini hamjui anapopeleka umeme maana yake anataka awapunguzie ghasia ya wananchi wake. Kwa hiyo watapata nishati mbadala. Sasa hawatatumia tena koroboi, hawatatumia tena vitu vingine ambavyo vinaathiri macho ya wananchi wake. Lakini pia Mheshimiwa Rais ametuletea katika mamlaka yetu ya maji bilioni 1.9 katika mji wetu wa Meatu. Lakini niwaambie, Mheshimiwa Rais ameleta na analeta zaidi ya bilioni 460 kwenye mradi mkubwa wa maji ambao unaanza Busega, utafika Bariadi, utaenda Itilima, utaenda Maswa, utakuja Meatu hapa. Kwa hiyo utaamua uoge maji ya Ziwa Victoria, utaamua uoge maji ya hapa Mwanuzi, utachagua mwenyewe, chaguo ni lako. Kwa hiyo naomba niwahakikishie Meatu pamoja na mkoa wa Simiyu kwa kipindi kifupi mpaka 25 matatizo mengi ya maji katika mkoa wetu yanaenda kupungua. Hayo ni azma na maono ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini TARURA hapa amewaleteni bilioni 6 katika kuboresha barabara mbalimbali ambazo pia amefungua barabara mpya zaidi ya 25 ambazo zilikuwa hazipo kabisa katika wilaya yetu ya Meatu. Mungu awabariki sana.
Amina.
Lakini Mheshimiwa Rais katika mwaka huu wa fedha 21/22 na 22/23 tumeweza kutoa mikopo ya kina mama tu peke yake katika wilaya ya Meatu milioni 296. Naomba nikuagize mkurugenzi uendelee kutoa fedha nyingi kwa akina mama wa Meatu, na wakurugenzi wengine wote hapa muendelee kutoa fedha nyingi kwa akina mama wa mkoa wa Simiyu. Lengo letu tunataka tuone vikundi vya kina mama vinafanya vizuri sana.
Ukimpa fedha mwanamama una uhakika wa kurudisha kwa 100%. Na nichukue nafasi hii kuwaambieni wanaorudisha mikopo vizuri katika mkoa wetu ni ile mikopo inayoenda kwa kina mama. Hongereni akina mama.
Inawezekana kijinsia. Punga mkono namna hiyo. Asante. Wengi wao leo hapa unaona ni wanawake. Punga mikono kwa jeshi letu la polisi, usalama wa raia na mali zao. Punga mikono namna hiyo kwa jeshi la polisi. Wanaofuata ni watumishi wa RS. Punga mikono kwa watumishi wa RS. Wakala wa maji na usafi na mazingira vijijini. Punga mkono namna hiyo wakala wa maji. Hawa sasa ndio wanahakikisha kumtua mama ndoo kichwani. Asante sana. Hawa lengo lao ni kumtua mama ndoo kichwani. Makofi kwao. Wako na gari lao, wengine wanatuambia, wanatuelimisha kwamba maji ya mvua yanahitaji kutunzwa na baadaye yatumike. Hii ni gari la TANESCO mkoa. Hao ni mainjinia wa mkoa wa Simiyu ambao wanahakikisha kabisa kwamba mwanga unaendelea kupatikana ndani ya mkoa wa Simiyu. Hawa ni TANESCO mkoa wa Simiyu. Gari limesheheni wataalamu wa mambo ya umeme mkoa wa Simiyu. Hawa wote ni wahandisi wa umeme mkoa wa Simiyu. Wanaofuata hawa ni watu wa mapori ya akiba Maswa na Kijereshi. Punga mkono namna hiyo. Asante sana. Hawa ni wahifadhi, hao ni wahifadhi. Wanaofuata sasa ni mahakama mkoa wa Simiyu. Mahakama cha wafanyakazi wa serikali za mitaa TALGWU. Punga mikono namna ya chama cha wafanyakazi.
Tunachapa kazi kuleta maendeleo, wala hamko nyuma.
Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa. Punga mkono namna hiyo. Taasisi na sasa ni TANROADS. Hawa ni watengenezaji wa mabarabara na njia zetu zote. Punga mkono namna hiyo. Punga mikono namna wanawake wa wilaya ya Mwanhuzi. Sherehe Maswa. Asante. Wanawake halmashauri ya wilaya ya Itilima. Punga mkono namna hiyo. Tuungane halmashauri ya wilaya ya Bariadi, punga mkono namna hiyo kwa pamoja. Bariadi yao. Asante sana bango. Siku ya wanawake duniani, ubunifu.
Hii ni STV.
Kwa habari za burudani, siasa na michezo, fuatilia kupitia STV Online Media. STV Online Media tunakusaidia kukuhabarisha, tunakusaidia kukuhabarisha.